Town iko busy mpaka hii njia ya kuenda hii ya mteremko mpaka pia inawekwa lami. This Bungoma town bwana. Bali nende kamakhuwa, lakini khusaba khuli bindu bibe bilayi.
Yes.
But anano khucrossa crossa wase omanye Bungoma bandu sebali nende discipline ta, bakhanala ta. Sasa hii kucross cross hii ita cost watu, wataingia ingia ndani watoetoe ushuru alafu wakuje wasoee.
Wazoee kweli. Ni ukweli mwe.
So unaona hata Kakamega kuna wakati fulani ilikuwa unaogopa kuenda. Sababu ukifika hawa watu wamekaa tu hapo, watu wa kanjo, hawa polisi. Washikeshike watu ndio. Unajua sheria nayo ni ngumu kufuata.
Sana.
Lakini inabidi sasa.
Inafaa tuzoee.
Lakini ukifuata unaishi tu vizuri.
Oh. Ah, ni aje? Mimi naangalianga tu vile watu wanafanya kazi. Mimi wale watu wanafanya kazi mzuri ndio mimi naangalia. Msema buda.
Mzuri, heshima ni mzuri.
Msema.
Na pia unanisikiza kwa sababu ni mkubwa wangu. Naomba tu kidogo tu nikunywe tu chai.
Yeah, ni kusukuma mwanaume, ni kusukuma. Mwanaume lazima aumie, ni aje bro? Uko fiti? Si tunaangalia tu kazi yenye mnafanya mzuri hii. Hii ripoti mpaka pia iende kwingine, watu wajue pia watu wanafanya kazi Bungoma. Ndio. Haki hii town inabadilika mazee. Na tunaomba hii kazi iendelee hivi hata rais akikuja aende.
Lakini wengi wamehofia ati akikuja maybe itasimama.
Watu wana wasiwasi. Unajua watu wakiendelea kuhustle hivi ni vizuri bwana. Lakini sasa wamezoea hivi.
Unaona kama Kebarepi anafanya kazi.
Wamezoea hivi alafu iende tena basi. Si unaona itakuwa ni vibaya. Sababu watu wanataka hii town, unajua hii town hii kumaliza bila mtafanya hivi itachukua muda, sio wiki moja tu. Inatakana hii. Lakini kwa sababu rais anakuja wanaipeleka mbio.
Ingechukua muda sana.
Najua kitu mzuri ni ile wanapeleka polepole. Lakini sawa, town imekuwa safi. Bungoma town mwana imeng'ara mpaka yani.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Kama umeanza kuinyara.
Unaona? Hii yenye mimi nachukua ni kitu tofauti sana. Nachukua naonyesha watu town vile kuko. Okay, Bungoma currently Bungoma County is very busy. I think you understand why it is very busy. We are heading to Madaraka Day. Hii nayo kweli safi, tuende mbele.
Hii ni safi. Ukweli. Na ni ukweli.
Yes.
Iwapo kama Wangamati angeka lami hii Madaraka Day, Lusaka angeanzia wapi?
Ungekuwa na aibu bwana.
Kweli.
Unaweza mjibu sasa?
Naweza mjibu kwa sababu kumbuka hii lami si kaunti inatengeneza.
Hii ni ya national government.
National. Sasa huwezi sema
Hii ni World Bank.
Hii ni World Bank. Kwani 2013 2013 kwani haikukuweko?
Kwa ndani.
Haikukuweko.
World haikukuweko.
Sawa.
World Bank haikukuweko.
Naweza kujibu. Ukienda kwa ukweli, wakati Lusaka alikuwa ile wakati mwingine, si ndio?
2013.
2013.
Ndivyo.
Lusaka ndio alianzisha hii barabara kupanua.
Gani?
Hii. Ni Lusaka alianzisha. Mimi nilikuwa nasimama kwa hii njia. Lusaka ndio alitufukuza wakati Wangamati aliingia ndio tukarudi hapo. Lakini Lusaka ndio alianza kupanua hii barabara ile wakati. Yeye ndiye alitufukuza.
Barabara ilianza kujengwa lini?
Ilianza kujengwa 2013 wakati wa Lusaka.
Unajua mimi hujanijibu.
Sikia, lami imewekwa wakati wa Wangamati, lakini kupanuliwa ilianza wakati wa Lusaka.
Sasa unajua vitu kuna tofauti.
Haya, unaona hizi mabarabara za mashinani zote Hizo vitu yote Lusaka ndiye alikuwa ameanza kupanua.
Ndani ndani.
Alikuwa ameshatoa hiyo maneno.
Dakika moja tu hii pilika pilika alafu ni unaona. Sawa. Tuko tu sawa wote pamoja.
Sawa. Nani wa Lusaka? Wacha nikwambie. Jana tunaongea mimi nakwambia, unaona wakati Lusaka alikuwa nasimama na hii barabara, watu wa Matanga, si ndio?
Hii ni matanga imetoka ni magari kwa watu.
Lusaka ilipelekwa Munada, ilienda Munada. Wakati Wangamati alikuja, wakati Wangamati aliingia, tulirudi hapa, tumekaa hapa 5 years. Wakati Wangamati hapa. Wakati Lusaka aliingia,
Watazamaji, tuko Bungoma Town, shughuli pilika pilika mingi, tunatarajia siku ya Madaraka Day. Mambo ndio haya inaendelea, lakini pia tuna maoni kutoka kwa wananchi. Tuko mashinani, Walubao mwenyewe ndio hawa, tuko live, tuna bodaboda hapa pia wana maswali, mambo kidogo wanapingana pingana. Tuko nao. Sasa tumerudi wase, tuko
Kama hamuoni chochote,
Sasa unajua watu
Nataka nikuulize swali moja.
Swali uliza.
Anarudi kwa tamu ya pili.
Kulingana na viongozi wetu,
Aendeleshe maneno yote.
Yeah.
vile president anakuja, wako na mswada gani ama mpango gani yenye
Lakini hapo
Miaka 3, unaona miaka 3 hiyo ilikuwa imekaa, angeanzisha na angesema sasa mnimalize, niingie tamu yangu nimalizie ilani.
wataenda nayo mbele ya president awasaidie kama kaunti? Ama wanataka tu akuje alafu akule peke yao, sisi mwananchi hakuna kitu tutafaidika.
ukienda kwa unaona kazi yenye alifanya kwa vijana huku mashinani.
Kwa maana sisi hatutakuwa huko tukula nao kwa meza. Sisi tunataka miradi yenye wamepanga kuja kwa kaunti. At least hiyo itatusaidia sisi kama wananchi.
Alifanya nini unatuambia?
Wako na chochote chenye wataenda nayo kwa meza huko, kwa hizi vitu zenye president anakujia, ama wanataka tu kukuja kufurahisha hizi
Scholarship watoto mayatima katoa.
Wewe hata mwenyewe unasema aliwafukuza akawapeleka mnada.
wanaenda na maisha yao. Tunaishi maisha yetu ya kawaida.
Tena aliwaendelesha.
Alitufukuza kwa kuunda barabara.
Kuna vitu zenye zimekwama kama Webuye,
Kweli iko tu sawa.
Na miaka 3
nini Webuye
Haya, kwa miaka 5 ya
mkakaa kama barabara
wako na wameweka
nani tukakaa?
Miaka 3.
kwa pipeline ya kwamba wafufue at least tusaidie sisi kama wananchi.
Miaka 5 ya Wangamati tukakaa kwa barabara, tukasahau kama tulikuwa tufukuzwa hapa.
Tunazoea iko hata kama imerudi, lakini sio vile,
Bila nirudi tu hivi tu pap, na sisi.
nayo.
bado iko mahututi. Wata ngoja hapo pesa ituokoe, miwa ikienda pesa zinatoka, ama wanataka tu wakuje wakule kwa meza, alafu sisi tunabaki hapa tukiumia kila
Asante sana. Unajua tuko kwa mazungumzo. Na nafikiria mmesikia ile swali huyu ameuliza. Nani unaweza kumjibu? Ulikuwa unasaidia kujibu jibu.
Hiyo hawezi hiyo. Hiyo ni kali.
Nani mwingine atamjibu?
Hiyo ni kali, hakuna mwenye atajibu. Hiyo ni kali bwana.
Sijaisikia vizuri.
Lakini mimi nataka nijibu hivi.
Safina toka hapa hivi. Kama nitakukataa.
Niko mimi hivi ndio huyu jamaa ameuliza swali. Amesema sasa viongozi vile rais anakuja, kuna mambo kama kuna Pan Paper ilikufa, si ndio?
Kweli. Kweli.
Kuna pia Nzoia wanaongea ongea hivi inasaidia.
Ilikuwa inasaidia sana.
Haya mambo hawa watu viongozi wetu wataambia rais ama tena watanyamaza? Hiyo ndio umeuliza swali.
Alafu ama watupee hata watutengee hata factory yoyote yenye at least hata akienda itaamuka na tuandikwe vijana wenye hatuna kazi. Hatufurahii kupiga boda. Si ati tunataka kufurahia.
Sasa wewe hili swali lenye unauliza ni vizuri, tunataka viongozi wasikie na wajibu. Mimi nataka uulize sasa, ulize vizuri, rudia ama namna
Tunataka mimi nauliza hivi. Tuna president anakuja tarehe 1 hapa, rais wa Kenya.
Rais wa nchi.
Na rais wa Kenya ako na uwezo wa kusema hii ifanywe na ianze. Wako na mjadala yote yenye wamekaa kama viongozi wetu ili watupangilie hata kama factory yenye itatusaidia sisi maboda. Tuache kazi ya boda kwa maana tutakufa haraka, kwa maana hii kifua tukipigwa na baridi tutakufa haraka. Twende tufanye kazi hapo. Tuajiriwe hapa. Tuna kitu kama Webuye alikufa. Wako na mjadala ya kutufungulia ili tupate nini? Tupate kazi hapo, tufanye. Nzoia ndio yeye hapa. Iko mahututi. Mara wanataka wachukue sio ende wapi ende wapi. Wako na maono yote ya kutaka kusaidia sisi kama watu wa kaunti. Tukumbuke na watu wapewe kazi hapa. Ama wako tu kukula pesa alafu sisi wa chini tuumie milele.
Na la kuongezea, la kumalizia.
Yes.
La kuongezea alafu la kumalizia. Tulikuwa na waziri wa viwanda. Alikuwa ni Bwana Mukhisa Kituyi. Hakika Western hakuna kiwanda yaliipa. Baada ya kuipa kiwanda, alibomoa kiwanda. Tukaja na kiongozi gani? Musikali Kombo. Akaenda akatengeneza Nairobi, akaacha kwake. Jamani, Moses Wetangula umekuwa sasa ni spika. Umetuweka ndani ya serikali. Na tunashukuru kutuweka ndani ya serikali. So tupeko sasa kiwanda. Jamani, tupe kiwanda hata kama ni moja, hata kama ni mbili. Ifaidi watu wa Bungoma County. Atupeko kiwanda kama moja mbili, itufaidi kama watu wa Bungoma. Kwa sababu governor wetu Ken Lusaka alituambia atatufungulia sungura, akatuambia atatufungulia kuku, akatuambia atatufungulia hapa ya ngozi. Hakuna kiwanda yote ya Lusaka iliendelea, hakuna yote. Vile alimaliza tu kusema hivyo na kusunda na kuacha na kuacha tutakufa. Je, ana manufaa gani akitoka katika governor ameachia nini Bungoma?
Basi hilo ni swali nzuri, lakini sijui kuna ndugu unataka kumjibu?
Ila hata shida.
Wewe una swali gani pia? Kwa sababu viongozi wanatufuatilia haya mambo. Wataona hata mimi nikikuonyesha utaona wanafuatilia.
Waambie wafuatilie kabisa. Tuko serious.
Maswali, nataka maswali mingi kwa sababu viongozi wetu inatakana wakae na hii maswali wakati rais anakuja, inatakana waambie rais ama wakati wanakutana naye pale State Lodge wana nani yako na swali lingine?
Wewe nani ako na swali lingine?
Nani yako na swali lingine?
Hapa lero bakhubeya hata khwaluwilila.
Da oloma khobisa tu manye bandu bano noloma na bawulira.
Bubeyi bakhubeya mpaka tuchoshe.
Oloma khobisa wasisi wali eh? Oloma khos.
Khubeya lwa hata senenjanga kamakhuwa ke wanasiasa. Afadhali Musa wewe tutagongana hapa kama ni chai ni kunywe.
Mimi la kuongezea na la kumalizia, Bwana Spika Moses Masika Wetangula, spika wetu aliyekuwa seneta wetu, jamani, naambia mbunge wetu Majimbo, mbunge wangu mimi ni Majimbo, aambie Majimbo amalizie barabara ile ya Mkoya, kwa sababu waling'oa matrakta zikatoka. I wish angetuletea huyu mtu alikuwa na maendeleo. Jamani, amwache afanye kazi, amuendeleshe pale mali tumaliziwe lami, barabara ile imeharibika saizi. Tunaomba Mr. Speaker aambie Ken, aambie mbunge wetu Majimbo, Ken Majimbo Kalasinga atumalizie ile barabara yetu. Kweli imekuwa ni mbaya. Sasa hii Kabuchai hakuna barabara nzuri Kabuchai, hakuna barabara nzuri Kabuchai.
Kuna chai. Kuna chai chai.
Sasa atutengenezee kwa barabara, at least afanye mbunge wetu naye afanye kazi, aonekane 2027 ili kweli anafanya kazi. Si vile alianza na kaacha, aanze na kuendelea ili tupate barabara nzuri.
Na nimeona umesema mambo ya gavana hapa, at least umeongea ongea ya mbunge wako wewe ambaye ni Kalasinga na hao viongozi wengine, kwa sababu tuna senator hapa pia Bungoma, tuko na wengine hao women rep. Mmewaacha wapi hawa nao bwana?
Seneta wetu kulikuwa hapa na bullfighter. Alikuja wakati alikuja campaign bullfighter Boni Khalwale alitueleza wana Bungoma, msifanye mistake yenye Kakamega ilifanya.
Kuchukua ule wa maneno mengi na hakuna kazi anafanya. Chukueni kiongozi, msichukue maneno. Lakini Bungoma County ilikataa kusikia. Senator wetu wa Bungoma County, jamani, onekana pale mbele ndio tukuone kweli unatetea Bungoma. Lakini kweli tangia uende katika hiyo Senate hatujawahi kukuona. Angalia mbunge wa Bumula vile anataka kutoa Kindiki, ni mtu msemi na ni mtu mzuri, na wewe uko wapi? Kama mbunge anaonekana, senator unataka kufanya kazi gani? Jamani, aonekane mbele pale ili ajitetee 2027.
Ama tulipeleka tu China.
Isiwe tulipeleka jina, iwe tulipeleka kiongozi na yeye jali maslahi ya Bungoma County, asijijali tumbaki na ase akwe msemi.
Na women rep naye mumemwacha wapi?
Mama wa Mbilianga, mama wewe ni mzuri, hata mimi nilikupa kura yangu. Tena nilikuahidi nitakupa kura yangu. Na nikawa na simu yako mama, lakini saa hizi uliniblock. Ukaniambia utanisaidia kwa mtoto wangu asome, jamani, saa hizi amefukuzwa kwa nyumbani. Mama, pale penye huko tukumbuke Bungoma. Jamani mama umepotea.
Asante sana. Hao ni wakazi wa Bungoma County. Mnajua tunatarajia hivi karibuni Madaraka Day. Itakuwa hapa na tunashukuru upande mmoja town imeng'ara, si ndio? Tumeona imeng'ara na wananchi wanasema ikiendelea hivi hata baada ya huyu rais kukuja na aende Nairobi, wananchi wanasema iendelee kung'ara, watamkumbuka. Lakini viongozi wale kuanzia kwa spika wetu senator, unajua niliona huko barabara imeitwa Senator Wetangula.
Ndio hiyo kabisa.
Sasa hata speaker nimesahau jina la speaker, nimesema Senator Wetangula. Kuna pia gavana wetu, Gavana Lusaka.
Gavana Lusaka.
Senator, umesikia vile wananchi wanasema, na wewe mama wa county unafunganga kumukoye musibuno, please funga musibuno mu bana bo balie oyino ngomumanyile yesi bali womulakakho sindu, lakini wachile okhablokanga chinamba che bandu kiongozi. Lakini hawa watu wote wanakupenda, lakini mnajua Okhwa Lupao niko mashinani na mimi mpaka ni.